Itaanza ujenzi wa meli za jeshi ya Navy kwa miaka 2 ili kupunguza gharama ya mabilioni ya pesa inayotumika kila mwaka kununua na kutunza meli na vifaa vingine muhimu. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa eneo la ujenzi wa meli za jeshi la Navy, Waziri wa Ulinzi Raychelle Omamo amesema kuwa huu ni mradi utakaoleta manufaa kwa serikali ya Kenya. Kwa sasa, iwapo meli na zana za kivita za Navy zinahitaji kufanyiwa ukarabati, husafirishwa hadi mataifa ya kigeni na kuigharimu serikali kitita kikubwa cha fedha.
Increasingly, we are seeing in the defense sector, in the security sector, how important partnership is, how it is important to collaborate with people across many fronts, how it is important to leverage the skills and capacities of everyone to enable us to do great things. This project is an exemplar, an indication of how useful that partnership is. And we'd like to thank our partners from the Netherlands for moving quite quickly on this project.
We have been undertaking quite a number of modernization projects, and actually this is one of the biggest modernization program we are actually undertaking. And finally, Madam CS, I would like to take this opportunity to commend the National Treasury and the DMN for the distinct key role in ensuring the success of this vital installation. So we are looking forward to come here and commission it in the next